Now, we begin the bulletin with a rather bizarre story, and a suspected serial killer is aiding the police in identifying crime scenes where he claims to have dumped bodies of minors. Masten Milimu Wanjala has so far led the police to the recovery of 3 bodies in Lower Kabete, as he claims to have murdered many more. 2 of the murdered are boys from the California area of Nairobi, aged 12 and 13. Now, one of the affected families says their son disappeared about a week ago, and they have been receiving phone calls demanding a ransom of up to 50,000 shillings. Our very own Sam Gituku begins our broadcast, and he spoke to one of the families in Kinyago. Here's his report.
Mtoto wangu huyo, kama kuna mtu alishikwa na ameshika huyo mtoto wangu akamfanyia hiyo kitendo, achomwe ama aishi kabisa.
It had been a week searching for their 12-year-old and only son, Junior Mutuku Musyoki. A harrowing experience in the hands of ransom seekers and promises by the police that they were doing everything possible to reunite them with their son alive.
Kwambia bila kamera. Kuelezea bila kamera.
Masten Milimu Wanjala is the prime suspect. He has been in police custody since Tuesday after investigations pointed to him. He confessed being involved in multiple killings of minors.
11.
11 na wako sehemu mbalimbali.
Tumeonyeshana wote.
Ulianza lini?
Kwa kitambo nilikuwa nimeacha. Yaani kuna pepo inanikujia saa zingine nilikuwa nimeacha but nikaanza tena.
He led the police to Lower Kabete, a few meters from the rehabilitation school, leading to the recovery of 2 bodies in the night. One of the bodies already decomposing, while Junior Mutuku Musyoki appeared to have been killed just a few days ago.
Ukiangalia kwa armpits kuna injuries, kwa tumbo kuna injuries. So at the end of the day ukiangalia ni mtu ameweza kuteswa. Hiyo ingine imekuwa tortured because almost all the eyes ziko out. The tongue imetoka nje kabisa, but the body parts zote ziko.
Anthony Maina says the suspect has been playing with Kinyago United from time to time since 2017. Kinyago United has about 80 players, 20 of them boys aged 12 and below. Maina says Wanjala had been a reformed young man, though still active in petty crimes.
After kufanya hivyo ndo naanza kuwafahamu na kuja sema sana nimefanya hivyo. Naanza kuwa na wasiwasi. Lakini sikupenda kwangu. Ndio mtoto kwa nyumbani wakamzika na damu.
On the night Musyoki disappeared, Wanjala is said to have been in the vicinity. It was Wednesday last week. Musyoki had joined his club in the afternoon, playing till 7 o'clock in the night. At 11 p.m., Musyoki's mother got concerned as he was yet to return home.
Mimi nikitoka wale alikuwa na yeye wanasema walimwacha akiwa msalani. So hapa ndiye alikuwa anajisaidia hiyo siku. So mzazi alipokosa mtoto alikuja kwangu 11 p.m. Akaconfirm kwangu na akakuta mtoto hayuko. And then I just told her to relax, maybe ako kwa marafiki, kesho yake ataweza patikana.
Nikatafuta pia mpaka nikakuja mpaka huku. Na nikaanza kutafuta. Unaona? Nikaanza kutafuta kupika ripoti kwa station nini hivyo hivyo. Na kuna namba ilikuwa inapigwa, ilikuwa inaitisha 50K. Unaona? Sasa hiyo namba nilifanya nikuje mpaka hapo.
Then wakaanza kutuma SMSs, watume pesa ama mtoto atauzwa Tanzania ama auliwe.
Hiyo namba tukaitisha Shauri Moyo na askari wakatuambia sasa mtoto atapatikana tu, tutatafuta.
The last conversation ndio wakate mawasiliano ilikuwa mzazi alisema wajaribu watupatie mtoto tuzungumze naye tujue mtoto yuko hai, and then wakasema tutume 5000 which ndio waweze kuongea na mtoto ambaye haingeweza kuwa raised by that time.
And then on Tuesday, after efforts to track one of the suspect's mobile phone lines failed, the police sought an alternative line, nabbing the suspect who has now been helping with the investigations. Investigators spent the day in Kitengela following Wanjala's leads to where he may have dumped bodies of other minors. None was found, but one more body was recovered in Lower Kabete, a few yards farther from where the other two lay. Another minor, another death, another family.
The suspect in the evening led investigators to another scene in Pumwani, an operation that was postponed on grounds of inaccessibility.
Achomwe ama aishi kabisa. Hataki aonekane mtu, yani mtu wa aina hiyo.
It's the pain of loss that in just a week the story has shifted from a simple game to disappearance and later abduction, ransom seeking, and now murder. The pain of a village that even though they have known crime before, it has never gotten to this level. Sam Gituku, Citizen TV, California, Nairobi County.